Ujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mwaka mpya wa Kitibet ama Losar umeanza Jumanne na kuleta furaha kubwa kwa watu wa kabila dogo la Kitibet na wageni kwa furaha kamili ya mwaka mpya. Kama sikukuu muhimu zaidi katika kalenda ya Kitibet, Losar unaanza karibu mwezi mmoja baada ya sikukuu ya mwaka mpya wa jadi wa Kichina, na sikukuu hiyo inadumu kwa siku 15, huku siku tatu za mwanzo na mkesha wa mwaka mpya zikiwa ni sikukuu muhimu zaidi. Kama ilivyo kwa sikukuu ya mwaka mpya wa jadi wa Kichina, mwaka mpya wa Kitibet ni fursa nzuri kwa watu wa kabila hilo kukutana na ndugu na marafiki. Mila na desturi za Kitibet katika kuadhimisha mwaka mpya zimejikita sana kwenye mawazo na imani ya dini ya Buddha. Kutokana na historia, sikukuu ya Losar huko Tibet, kusini magharibi mwa China, ilianza kusherehekewa kipindi kabla ya dini ya Buddha kuanzishwa. Katika mji mkuu wa Tibet, Lhasa, hekalu la Jokhang la karne kadhaa linalosimama kama sehemu takatifu zaidi huko Tibet, ilijaa watu katika siku ya mwaka mpya, huku waumini wakijumuisha wakazi wa huko, makabila madogo ya Tibet kutoka mikoa ya jirani ya Sichuan na Gansu na wageni kutoka makabila mengine wakikusanyika na kusali mbele ya Buddha kwa ajili ya mwaka mpya wenye heri. Wakati wageni wakitembea kwa kufuata mzunguko, wengine waliomba ama kuzungusha msukani wa maombi. Wakipita mbele ya sanamu ya Buddha, baadhi ya watu waliweka kitambaa kinachotumika katika sala za Kibudha ama kuongeza mafuta ya siagi ya ng'ombe kwa ajili ya taa zilizo mbele ya sanamu hizo. Wakiungana na waumini, kukikuwa na makundi ya vijana wa kabila la Han ambao walieleza furaha yao katika kushiriki sikukuu hiyo katika siku ya kwanza ya mwaka mpya wa jadi wa Kitibet. Utamaduni wa kuvutia wa ustadi wa kupanda farasi pia ulionyeshwa katika kusherehekea Losar. Katika eneo la onyesho hilo, wanariadha wataalam walionyesha michezo mbalimbali ya kuvutia kama kucheza wakiwa wamepanda farasi na kulenga shabaha wakiwa wamepanda farasi. Pia mbio kali za farasi zilifanyika na wapanda farasi wengi bora walishiriki. Wapanda farasi na farasi wao wamefanya mazoezi kwa zaidi ya mwezi mmoja kwa ajili ya maonyesho hayo ambayo yamevutia watalii wengi kutoka sehemu nyingine za China. Kwa wakazi wa huko, sherehe za mwaka mpya ni njia nzuri kwa wageni kutoka makabila mbalimbali nchini China kupata uzoefu wa utamaduni wa kuvutia wa kale na kutathmini mila za watu wa Tibet. Haya kwa leo, kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri. Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.